Dharau inakuwa kama ulivyodharau. Mambo ya Mungu yako hivi. Lakini tukaenda ziada ni jinsi ambavyo amewafundisha pointi moja kwamba kila mmoja amfanye Mungu kuwa namba ngapi? Namba moja, kwa kutoa malimbuko. Nani anazungumza kwa kulinga sio mchezo. Pointi kubwa iliyonigusa, nina uhakika wa maisha zaidi ya 100%. Nani hapendi kuwa na hakika hiyo? Si kila mmoja anapenda? Kila mmoja anapenda. Yeye masomo yake ni mawili, kumfanya Mungu namba moja, kutumia damu ya Mungu. Basi hana somo lingine. Haya mengine anawapa tu wasikilize wenyewe kwenye WhatsApp. Yeye ukija tu na shida anakuuliza, umemfanya Mungu namba moja kweli? Mifugo yangu imeisha. Wewe kule umewahi kumfanya Mungu namba moja? Jibu hakuna. Anambia basi kamfanye kwanza Mungu namba moja. Namfanyaje? Basi ndio anaanza kufundisha. Sasa nitakufundisha mengine baada ya kwanza kuja kuniambia kwamba Mungu nyumbani kwangu ni namba ngapi? Namba moja. Basi. Kwa hiyo kama yule dada ameweza kuishi kwa masomo tu hayo mawili, wewe je, unayepewa hii? Lakini kuamini sasa, unaamini au tulete Marekani? Basi naomba usimame upeleke hii mamlaka kila mahali ambapo unajua kuna shida, isakatue hizo shida, ili uanze kuamini amini kidogo angalau. Utaamini sana au kidogo? Haya. Zaidi ya nini? Wewe mwenyewe unajua umeamkaje, na nyumbani kwako unapafahamu, na kwa ndugu zako unafahamu kuna nini. Zaidi ya mamlaka ya uponyaji iko hapa, zaidi ya mamlaka ya kuleta kwako vitu vilivyodhulumiwa viko hapa, zaidi ya mamlaka ya kusababisha watoto wako wafaulu shule iko hapa, zaidi ya mamlaka ya kusababisha upate mtaji wa biashara yako iko hapa, zaidi ya mamlaka ya kusababisha masingizio yote waliokusingizia yafutike iko hapa, zaidi ya mamlaka ya kuondoa mashimo walioweka mbele yako iko hapa. Nataka uitume, alafu sasa tuinue kwa lengo la taifa, lakini wewe kwanza upone. Umeitika kidogo. Haya, washa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua wewe unayesema kwa Zaidi ya utasa, uone zaidi ya kuolewa, uone zaidi ya kuoa, uone zaidi ya kuzaa watoto, uone zaidi ya utajiri ambao unatafuta, uone zaidi ya kudhulumiwa mali zako kwa sababu ya zaidi ya nini? Ya mamlaka. Maana wengine mkitishiwa tishiwa hapa, yaani mnayeyuka, kumbe kuna zaidi ya nini? Ya mamlaka ambayo sasa imeachiliwa. Wengine ukiambia huyu ni mchawi huyu, unaogopa mpaka unataka kuangukia pua, kumbe una zaidi ya nini? Ya mamlaka. Wengine ukiambiwa hivi, kaa chonjo mchomeko huu, unaanza kuogopa za hiyo hiyo mpaka magoti yanatetemeka, kumbe una zaidi ya nini? Ya mamlaka. Wengine ukiambia haya, utaona, utaona, utanitambua, unaanza kutetemeka hivi, hivi kwa nini nilikuja hapa? Una zaidi ya mamlaka wewe. Imeachiliwa hii hapa. Mnanielewa? Lakini mimi sijui nifundisheje jamani, eh? Nyie hamjaona lakini kwa nini mnatetemeka sasa? Wakiwatisha tisha tu mnaogopa hata kuja kanisani. Wakifungulia sauti kubwa ili majirani wawashtaki, mnaogopa kuja kesho yake. Una zaidi ya mamlaka hii hapa. Mwambie Mungu leo nimejitambua. Mwambie, mwambie, mwambie Baba, kwa namna yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Hakuna Mungu kama wewe. Nakubariki na kuinua. Asante kwa unastahili kuabudiwa. Muonekano kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu. Unastahili kuabudiwa. Wewe ambaye umetupa zaidi ya mamlaka, tunakubariki, tunakuinua. Hakuna kama wewe. Ninakushangilia kwa zaidi ya mamlaka. Shika leo. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kuna mama mmoja aliambia, huyo baba yenu hata kiwabariki, mimi nikikulaani hawezi kuondoa laana. Anakuja ananiambia mimi hivyo. Unakuja unaniambia hivyo mimi? Wakati unasaidia nini? Ya mamlaka. Baba kaja jamani. Ametuletea zaidi ya mamlaka. Kwa nini mnaogopa uchawi ulioanuliwa? Wengine mnaogopa pawa chafu. Sasa pawa chafu ni zaidi ya mamlaka hiyo. Umefunguka leo. Kama unanipenda huwezi kufa.